Wa vyombo vya habari wametakiwa kuzingatia maslahi ya wanahabari na mazingira yao ya kuhudumu ili kuweza kufanikisha uhuru wa wanahabari kikamilifu. Akizungumza wakati wa kushiriki chamcha cha wanahabari wa kaunti ya Nakuru wakati wa kuadhimisha siku ya wanahabari ulimwenguni, afisa mkuu mtendaji wa baraza la vyombo vya habari Daktari David Omwoyo amewataka wamiliki wa vyombo vya habari kuheshimu malipo ya wanahabari ili kuhakikisha taarifa zao haziathiriwi. Omwoyo amesikitikia maisha ya wanahabari hasa baada ya mashirika mengi kufunga ofisi zao za kimaeneo. Aidha, mwanahabari mkongwe Lee Njiru amewasihi wanahabari kuandika taarifa bila kuegemea upande wowote kipindi hiki cha kampeni.
The important point is really that as we discuss about World Press Freedom, because we ask for professional, free and fair media. But if you have media professionals unpaid or underpaid and without favorable working conditions, you can't then trust them to protect press freedom. The next challenge is really the working conditions. We have now media houses closing regional offices and all that. So journalists are left at the mercy of operating from corridors and all that. As a media council, we are trying our best. We have set up 7 media hubs, which is a collaborative working space. Journalists from all media houses can come find a place to work from and all that.
I urge you now, temperatures will rise. There will be too much pedagogy, too much rhetoric, too much innuendos. Please be fair, write objectively. And that way, as a journalist, your honor, your professionalism, your impartiality will not be in doubt.